Kutoka Rock City Mwanza, Tanzania, ambapo leo tunakusogezea stori kuhusu naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi Mhandisi Godfrey Kasekenya ambaye amefika katika karakana ya Songoro Marine Transport iliyopo Ilemela mkoani Mwanza kukagua ujenzi wa vivuko vinane vinavyojengwa kwenye eneo hilo. Waziri Kasekenya baada ya kufika katika ofisi ya kampuni hiyo akapokelewa na mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo Meja Songoro na kupokea taarifa ya ujenzi wa vivuko hivyo. Zaidi ya shilingi bilioni 20 zinatumika katika ujenzi na ukarabati mkubwa wa vivuko vinane ikiwa ni moja ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Pia baada ya kukagua ujenzi huo, Mhandisi Kasekenya akazungumza na waandishi wa habari namna ambavyo wizara hiyo imejipanga kuondoa adha ya usafiri wa majini kwa wakazi wa mikoa kanda ya Ziwa. Kutoka Rock City Mwanza, Tanzania, Chazi Mseti, Wasafi News.
Tumechukua vivuko hivi kwa ajili ya kuvikarabati, tunatamani vikamilike ndani ya muda, kwa sababu kuna maeneo vivuko hivyo sasa hivi havipo, ama kuna maeneo kama vilikuwa viwili leo kiko kimoja, na wananchi wengi wanaamini kama vivuko vyetu vimechukuliwa. Nataka niwatoe wasiwasi wananchi, vivuko viko hapa, nadhani waandishi habari mmeona viko hapa, lakini kubwa ni kuviboresha, kuvifanya vya kisasa na kuvifanya vipya zaidi. Kwa hiyo sisi tunachokuomba mkandarasi, muda uliopangiwa vikamilike. Kazi yako TEMESA ni kuhakikisha kwamba vinatengenezwa kama vilivyokuwa vinasanifiwa. Tusiwe na ujanja wa namna yoyote, japo tunaamini Marine ni mtu ambaye amejipambanua kama mtu ambaye kwa kweli amefanya kazi nyingi na anaendelea kufanya kazi, na sisi tungetamani yani usifanye tu kazi za kwetu, lakini utoke zaidi. Katika awamu hii ya sita, wananchi wa kanda hii ya Ziwa ambao wanatumia vivuko wataona kama vivuko vingi leo haviko kwenye maeneo yao, lakini ni kwa sababu kwanza fedha nyingi sana imetolewa kuhakikisha kwamba vivuko hivi vinafanyiwa ukarabati mkubwa. Lakini si hilo tu, kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan pia ametambua kwamba yako maeneo ambayo awali hayakuwa na vivuko kwa sababu ya aidha uchache, lakini kadiri watu wanavyoongezeka kunakuwa na uhitaji mkubwa sana wa vivuko vipya, lakini pia kuanzisha maeneo mapya ya kufanya watu wavuke kutoka eneo kwenda eneo.
Kwa vivuko ambavyo hivi vipya vinajengwa vitaenda kutoa huduma, kwa sababu kwa mfano kama hapa Magu kulikuwa hakuna huduma hiyo kabisa. Ijinga ni kisiwa na Kahangala ni ndio eneo la nchi kavu. Kwa hiyo kwa kuwa pale kulikuwa hakuna huduma, walikuwa wanatumia mitumbwi tu ya kawaida. Kwa hiyo kwa wananchi itasaidia kiasi kubwa sana, kwa sababu ile adha ya kutumia tena mitumbwi itakuwa haipo tena, kwa sababu tunaenda kupeleka sasa huduma ambayo itakuwa ni bora zaidi. Lakini pia kwa hiyo vivuko ambavyo vipi ambavyo vinaongezewa, kwa mfano kama Kisorya Rugezi, pale kivuko kilikuwepo, lakini tayari ule mji unakuwa na una eneo limeshakuwa na uhitaji mkubwa sana. Kivuko ambacho kilikuwa pale kwa ni kidogo, kwa kinaweza kupakia magari 10 tu na abiria 330. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa, kwa sababu tunapeleka kivuko kikubwa cha tani 170, kwa maana hiyo huduma itakuwa ni bora zaidi na watu watakuwa wanavuka wengi kwa wakati mmoja. Kwa gharama, kwa mfano kama kivuko hichi cha sasa cha Kisorya Rugezi kimegharimu karibu bilioni 8, na kivuko cha Nyakalilo Kome ambao hivi vivuko vinafanana vyote vina tani 170. Kwa hiyo gharama ni kweli imekwenda kwenye bilioni 8. Hivi vivuko vingine ambacho cha Ijinga Kahangala ni land crafting ambayo ni tani 100, imegharimu karibu bilioni 5.2.
Kuna kivuko cha MV Misungwi ambacho kiko katika hatua za mwisho za ukarabati. Hichi kivuko ni kwamba kimefungiwa vifaa vipya vya umeme vikiwemo vifaa vya navigation, vifaa vya hydraulic system ambavyo vinatumika kunyanyua milango na nanga, mashine mpya ikiwa injini mpya, generators mpya, na kivuko hichi kinatarajia kukamilika katika mwezi huu. Kufikia mwisho wa mwezi kitakuwa kiko tayari kwa kuanza majaribio na kuanza kukaguliwa na TASAC ili kiweze kupewa kibali cha kukabidhiwa kwa TEMESA.